Uongozi wa klabu ya Fountain Gate FC umethibitisha kufikia uamuzi wa kuvunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha mkuu Mohamed Muya. Taarifa ya klabu hiyo iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu baada ya kipigo cha 5-0 dhidi ya Yanga Sports Club imesema klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila la heri. Na hii ni baada ya kula kichapo cha mabao 5 katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam, kichapo kutoka kwa wananchi Yanga, yani kono la nyani, kama yale yale yaliyotokea kipindi cha nyuma. Yanga wameanza kurudia yale yale ya kufunga mabao matano matano. Kwa hiyo kitu hiki pekee ndicho kimeweza kumfanya kocha huyu aweze kuachana na Fountain Gate, lakini pia uongozi wa Fountain Gate umemtakia kila laheri huko aendako. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na uongozi wa Fountain Gate kuamua kuachana na kocha huyu? Unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Na kama wamewachana naye tu baada ya kufungwa kichapo cha goli 5-0, unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Au unadhani vipi, ni bora angempa muda kwanza wakaendelea kumchunguza, kumwangalia, au wameachana naye kuna matatizo mengine na madhaifu ambayo wameshakwisha kuyaona tokea mwanzo, ukiachana hili la leo la kufungwa mabao 5-0? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na uamuzi huu ambao Fountain Gate wameweza kuamua kuachana na kocha wao mkuu wa Fountain Gate baada ya kula kichapo cha mabao 5-0 dhidi ya wananchi Yanga ambao mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League wanaendelea kusalia nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 39, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa na pointi zao 40. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na uongozi wa Fountain Gate kuweza kuachana na kocha wao pamoja na benchi zima la ufundi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo.